Tunashukuru tumempata mama mchapakazi ambaye hana itikadi, anadili na kila mmoja, anapenda kucheka na kila mmoja, anasikiliza shida za watoto, wakati watu wazee, wamama na wale vigogo. Na leo mahususi amekuja kwa sisi wasafirishaji, ndio lengo lake kubwa. Hajaja kwa ajili ya siasa leo. Mzee ukashtuka ngine tumevaa hizi nguo, ni hobi zetu tu. Ratiba yake inambana sana, inambana sana, lakini ningependa kusema tu haya machache. Mama, tunakushukuru sana.
Uyole safi! Stendi ya Usangu hoye! Makasini safi! Stendi ya Tukuyu hoye! Kama alivyozungumza mwenyekiti wa shina hapa, lakini wako viongozi mbalimbali ambao watajitambulisha kwenye kituo tunachofuata, lakini nitambue uwepo wao. Yupo mwenyekiti hapa wa Chama cha Mapinduzi kata ya Itezi, yupo katibu, mwenezi, wote wako hapa viongozi na pia viongozi wa shina hili, na nimewaona kina mama wauza ndizi hapa, marafiki zangu sana, wote nimewaona, natambua uwepo wenu. Lakini pia nimeona maafisa usafirishaji wenzangu, kwema jamani, nimefurahi tena kuwaona. Sasa kwa sababu ni muda wa kazi, nitazungumza mambo mawili. Moja, nimekuja kutimiza ahadi niliyoahidi hapa baada ya kusomewa changamoto ya kukamatwa kamatwa na maaskari kwamba tunahitaji utambulisho, kwa sababu akishakukamata mpaka ukasemee mbele kule kwamba wewe ni nani. Lakini sasa tumeleta jezi ambazo maaskari tumeshazungumza nao. Atakayekuwa amevaa hiyo jezi manake yeye ni afisa usafirishaji, ndio. Kwa hiyo leo tumekuja kutimiza hiyo ahadi na hapa mtakabidhiwa, isipokuwa tuelewane jambo moja, maafisa usafirishaji oye! Unajua kule serikalini mtu akiitwa afisa ni mtu wa cheo cha juu. Kwa hata sisi tuko juu jamani, maafisa usafirishaji oye! Sasa hapa tutakachofanya, viongozi wa hivi vituo, stendi ya Usangu, stendi ya Tukuyu, stendi ya Uyole, Makasini, wote watakuja hapa viongozi, tutawakabidhi. Igawilo sio leo, tutakuja lakini sio leo. Wote mtapewa jezi, lakini Igawilo tutakuja, sawa? Haya, kwa hiyo watakuja hawa wa maeneo niliyoyataja, watakabidhiwa viongozi, halafu jezi zote ziko hapa kwa idadi mliosema mpo. Kwa hiyo usiwe na haraka kwamba lazima nipate, sawa? Kila mtu anapata na mzigo wote huko hapa mbele. Kwa hiyo tutawaachia viongozi, alafu viongozi watakuja wawagawie kwa sababu wao wanawafahamu. Sisi tunaweza kuita jina huku mkasema ah, Samsoni mwenyewe huyu huku, huyo sio. Sasa itakuwa mtihani. Maafisa oye! Sisi si ni maafisa jamani. Kwa hiyo tunaelewana vizuri. Kwa hiyo jezi zote ziko hapa, viongozi watakabidhiwa, halafu mtarudi kwenye vituo vyenu vya kazi watawagawia kule. Sawa jamani eh? Si ndio? Haya. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini la pili nalotaka kuzungumzia ni kuhusu bima ya afya. Baadhi yenu mmesikia, baadhi yenu hamjasikia. Sasa hapa kuna bima ya afya ambayo ni vizuri sana sisi maafisa usafirishaji na wengine wote wanaonisikiliza wote inawahusu. Ni muhimu sana kujiunga na bima ya afya ili muweze kutibiwa bila matatizo yoyote. Kwa sababu kama hivi wewe ni afisa huko kazini, umeacha mke nyumbani ama umeacha mume nyumbani, ukipiga simu mtoto anaumwa tayari inabidi uanze kutafuta mkopo kuambia wenzio pale, naombeni hela jamani, mke wangu kalazwa au mume wangu kalazwa au mtoto kalazwa. Lakini ukiwa na bima manake utaweza kutibiwa. Sasa sisi tumeweka utaratibu mzuri kwa kushirikiana na halmashauri. Hizi bima ni shilingi 30,000 kwa mwaka. Lakini sisi maafisa usafirishaji kupata 30,000 kwa mara moja inakuwa kidogo mtihani, si ndio jamani? Sasa Tulia Trust imetengeneza utaratibu mzuri ambao badala ya kutoa 30,000 kwa mara moja ama kwa siku moja, utakuwa unatoa shilingi 100 kwa siku.
Choo, maana choo ni 200, si ndio jamani? Lakini bima ya afya unalipa shilingi 100 kwa siku. Kwa hiyo inaitwa mia yangu afya yangu. Haya, mia yangu afya yangu, mia yangu. Ehe, kwa hiyo wale viongozi wenu tutakawakabidhi jezi hapa, mtakaporudi kule mtakubaliana vizuri, hiyo 100 atakuwa anakabidhiwa nani kila siku. Halafu mwishoni mwa mwezi wa pili tutaangalia wale ambao wamejiandikisha na wanalipa hizo 100 100, tutawaleta sasa wale maafisa kutoka jiji, wanakupiga picha, wanakupa kitambulisho hapo hapo, wewe pamoja na mkeo na watoto wako wanne. Tumeelewana? Wewe, mke wako na watoto wako wanne, au wewe, mume wako na watoto wako wanne. Kwa hiyo kwa kutoa bima shilingi 100 kwa siku, maana yake wewe na familia yako ya watu sita mna bima ya afya. Sasa kuna mtu anashindwa kutoa 100, maafisa wenzangu? Hayupo. Haya, kwa hiyo viongozi wenu wako hapa na wamesikia. Sasa nyie mtaanza kutoa lini hiyo 100 100? Leo? Basi vizuri sana. Kwa hiyo viongozi mmewasikia, na hata hapa kiongozi wetu wa shina, na wewe kusanya wa kwako. Kila hii bima inamhusu kila mtu, haina ubaguzi. Sawa jamani, eh? Unatibiwa kuanzia zahanati, unaenda kituo cha afya, unaenda hospitali ya wilaya, unaenda hospitali ya rufaa ya mkoa. Na wote mnafahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameboresha huduma za afya. Kwenye zahanati kuna dawa, kuna vipimo. Kwenye vituo vya afya kuna dawa, kuna vipimo, kuna madaktari. Kwenye hospitali za wilaya, kwenye hospitali ya mkoa vifaa vipo. Kwa hiyo wewe sasa kazi yako ni kulipa shilingi 100 ili ukafaidi na wewe matunda ya Dr. Magufuli, si ndio jamani, eh? Si ndio jamani, eh? Haya, kwa hiyo mimi naamini kwa namna mlivyojibu na mmesema mnaanza leo, tutaanza mwishoni mwa mwezi wa pili, tutaanza taratibu, hawezi watu wote wakasajiliwa siku moja, lakini uwe na uhakika kwamba kadri unavyotoa zile hela, sisi tutahakikisha kama Tulia Trust tunashirikiana na wewe ili ile mia yako ikupatie bima. Na pia usiogope wale watu watakapokuja wakikuandikisha leo na kukupa kitambulisho, siku hiyo ndo wanaanza kuhesabu. Sasa huwezi kusema nimelipa hela, labda kama hivi mlivyosema mko tayari kuanza leo, si ndio? Haiwezi kuhesabiwa bima kuanzia leo ulipoanza kulipa. Unahesabiwa kuanzia siku ulipopewa kitambulisho, halafu inaenda ile mwaka mzima. Kwa hiyo na wewe unatoa 100 yako mwaka mzima, lakini lazima utoe shilingi 100 kwa siku. Hakuna mtu anashindwa kutoa shilingi 100 kwa ajili ya kwake yeye na familia yake, si ndio jamani, eh? 100 yangu, afya yangu. Walio tayari kutoa 100 leo? Viongozi wenu, mtawapa viongozi wenu jamani. Naona kuna mtu anataka kunipa mimi mwenyewe. Haya, naona zingine zimeshaonyeshwa huku juu. Sawa jamani, tuziweke au zionyeshe kwa mfano zinafanaje? Safi sana, safi sana. Haya, wengine naona wako tayari kutoa elfu hapa. Mwingine anatoa 5,000 kabisa. Haya, asante. Sasa anachaji narudi. Sawa sawa. Kwa hiyo viongozi wenu wakirudi kule vituoni wawaandikishe majina ili muanze kutoa hizo 100 100 leo. Sawa jamani, eh? Na asante. Shukrani. Afya yangu, mia yangu. Sisi maafisa usafirishaji tunaanza leo na wengine wote wanaonisikiliza wanaweza. Hizi ndio jezi zenyewe jamani. Tuanze na sasa, ngoja. Tuanze na stendi ya Usangu, mwenyeji hapa jamani.
Yes.
La pili, hapewi mtu mwingine ambaye sio afisa usafirishaji. Kwa hiyo anayevaa hii maana yake ni afisa usafirishaji, na hizi hazijagawiwa kwa mtu mwingine isipokuwa kwa maafisa. Sawa jamani? Kwa hiyo asije akavaa mwingine ambaye sio afisa, itakuwa mtihani, maana polisi wanajua kila aliyevaa hii ni afisa usafirishaji. Sawa jamani? Haya.
Tutagawana baadaye, ziko hapo zote, ziko tayari. Sawa? Haya, kila la heri. Asante sana. Haya, Makasini. Haya, Makasini.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.